Mkiona mlipokaa hapa mlipokaa ni kwa sababu ya kazi kubwa iliyofanywa na hawa watu watatu. Diwani akapigiza kwenye halmashauri, mbunge kachukua hoja kaipeleka bungeni. Ndio maana mna majengo haya. Mpigieni mbunge wenu makofi. Pigieni Dr. Samia Suluhu Hasan makofi. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kiko kazini. Hapa imeletwa zaidi ya milioni 600.3 kwa ajili ya ujenzi wa shule hii ambao nyinyi mnasoma, na bahati nzuri nyinyi mmepata bahati, nyinyi ndio mmekuwa wanafunzi wa kwanza. Kwa hiyo sisi hapa tumekuja kukagua zile milioni 600 zimefika. Tumekuja kukagua, je, wanafunzi wanasoma sehemu ambayo huku juu kuna gypsum, wanakaa kwenye madawati? Je, chini kuna sakafu nzuri? Je, jengo yao yana vioo? Kuna vioo hakuna? Pigia Dr. Samia Suluhu Hasan makofi. Sasa niwaombe, mpelekeni ujumbe familia, baba, ndugu zetu, muendelee kusoma kwa bidii. Na wale ndugu zetu mabinti, mjitahidi kusoma kwa bidii. Kuna masuala ya ukatili, kuna masuala ya unyanyasaji wa kijinsia, kuna watu ambao hawapendi nyie muwepo hapa. Kuna wengine wanarawitiwa, wengine wanabakwa. Basi mwashirikishe walimu wenu, lakini na nyie msome kwa bidii. Haya mambo hayana nafasi yake. Nyie mpambane na elimu kama ambavyo Dr. Samia anapambana mpate elimu, na nyie mpambane na elimu.
Mama Samia